Ilivyoitwa. Kuna mzee mmoja miaka 83 ndio alikuwa mtaalamu fundi wa kuuza nini? Mkaa. Kuna gari zamani zilikuwa zinaitwa Bedford kama mtakumbuka. Nyuma kuna maandishi aliandika babako analo. Moja asili ile Bedford ilikuwa nini? Bovu. Likipita watu wanamwambia gari yako bovu, ule mzee akakaa tafakari. Kesho akachukua chake akaandika nyuma babako.
Nalo.
Leo unamcheka Kisugu, nyumba yake inavuja, wewe unaenda kulala Kariakoo nje kwenye magorofa ya watu. Lizla nini?
Iliza.
Iliza, unajua Iliza mabasi ya Kiingereza, mimi Mzaramo.
Liko moja tu hapa.
Nimwambie Rwegasira. Na nawaambia Watanzania Rwegasira ni mweredi. Amekwenda kukamilisha ahadi yake aliyofanyaje? Aliyeiweka. Shida ya waandishi imeingia kwenye propaganda. Leo mnakwenda kuhoji basi lililofika, hamwendi kuhoji uwanja uliojiwa watu, kesho unatengenezwa hata grade alipo hamoji. Ndio. Mmoja katika watu wanafiki, wewe Derrick ulikuwa kushoto kwangu na kuweza nakwambia, naona kwenye peji zako za Instagram unapoandika Derrick unakosea, unatukosea wana Simba. Basi imefika. Mmoja katika waandishi waliokuwepo Jangwani, wewe rais wao anasema kesho. Hivi neno kesho ndio mnieleweshe lina maana gani? Mimi sijui Mzaramo. Mtu aliposema kesho, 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 kesho. Hii sio hoja.
Nikinukuu kauli yake alimuuliza pale mkandarasi, unaanza lini? Maana
Na shida ya waandishi leo hii mnataka vitu simple, hamtaki kuchimba. Mimi naamini mngeamua kuchimba yale maelezo mkakaseri pale pale. Sasa niwaambie waandishi, mpaka dunia inakwisha Jangwani hapajengeki uwanja.
Mekai unasema?
Mungu anaichukua hii dunia pale. Niwape siri waandishi, nyinyi wote hamjui, nasema. Na kama hili nitakalosema, kuna kiongozi wa Yanga atabisha, wallahi niko tayari kupigwa bakora station nikiwa kama nilivyozaliwa na baba yangu. Maombi waliowapeleka jiji eneo walilotaka sio ile ambao waliopewa. Nyinyi mnajua?
Hatujui.
Mmeambiwa hili?
Tuliambiwa hivi.
Mbona wasemi?
Tuliambiwa ni pale pale wameongezewa.
Ni kweli wameongezewa, lakini je, maombi ya kuongezewa eneo ndio walilopata? Ukubwa waliotaka wao ndio waliopewa na jiji? Nikutume kaulize.
Nitume. Kazi yangu.
Leo Ally Kamwe ameshatoka kuambia wana Yanga.
Kuhusu.
Na ndio maana sasa hivi kuna msemo sasa hivi Yanga wanao. Ukimuuliza vipi nakwambia process, process, process. Why process? Hiyo ndoka Morocco kidogo nimechukua vyakula nagonga vyombo.
Kesho inakuwa process.
Wewe upendi? Chuki bure tu. Kuna watu Mungu anawateua kabla hii dunia hii. Mungu hajawaleta wanadamu. Mungu kashajua nani anataka ataenda wapi, nani atakula nini na nani atalala wapi. Jana wakati napita kwenye peji za msemaji, nikaona msemaji kuna posti amepost. Naye msemaji ameinukuu kutoka kwa mwana Simba. Kuna mwana Simba amemtumia message DM msemaji akamwambia basi likitoka basi likatembee, kila mmoja alipe 10,000 akapande ile basi. Mimi baada ya kuisoma ile message nikatafakari, nikaona mwana Simba ametukosea.
Niliona.
Mimi baada ya 10,000 na mimi naongeza 10 iwe 20.
Yaani gari la Simba likishabandikwa ile sticker unaingia
20 kutoka Mbagala kuja station kwa mwana Simba. Wewe ukiingia lazima utuambie wewe mwana Simba.
20 ya
Ukiwa wewe sio mwana Simba, kasubiri kwenye gari yenu mkatukaze. Gari unatembea na fundi yuko humo humo.
Ndivyo wanavyodai hata Irizar pia ni mbovu. Used, imetumika sana.
Na wengine mpaka kasadiki na kuingia mpaka chini ya uvungu wanalawama.
Sawa, ya kwetu mbovu, nyinyi mnayo? Unajua swali letu si dogo tu, watu wa Simba tuchukue muda mrefu. Sawa, injini chafu ya kwenu mnayo?
Na miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ahmed Ally, maneno ambayo atakayoenda kuwekwa hapo, babako analo
Tutaweka. Tutaweka.
goli bora ya Mwamnyeto.
Na nipeleke moja katika picha inayohitajika kuwekwa, goli la Clatous Chota Chama.
Lipo hilo. Focus.
Ajinyonge nayo ipo hiyo.
Kuna watu mpaka watakufa ile basi hawapandi wale sikia. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, kupitia ninyi nimshukuru sana Rwegasira Jeruti. Amekwenda kutimiza ahadi aliyopewa na Simba. Ila niwaombe sana wana Simba, tuachane na watu ambao wana tabia ya huruka. Ali Shaban Kamwe ana huruka. Mimi namtaja kwa sababu namweza.
Unamudu.
Sifa ya mtu mwenye huruka, sifa yake kubwa kubadilika badilika. Rejeeni kwenye peji za Ali Shaban Kamwe miezi 4 iliyopita, ndio mtajua kwamba Ali Shaban Kamwe ameumba na tabia nini ya huruka. Yeye ndo mtu alikuwa anadai basi la watu kila siku, anauliza basi mbona aliji, mbona basi limekuja kabadilika. Sasa niwaambie kuna kampeni nyingine wanaianzisha. Basi linatoka tukitembea nao wanasema basi la mkopo. Watasema. Lakini niwaambie moja katika mabasi bora, basi lile ambalo Jeruti amelileta lina sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza kwenye lile basi ndani yake, mchezaji akichoka kuna viti maalum unakwenda unafanywa massage katika ile basi.
Kwa maana hiyo anasema linazidi hadi la Azam.
Sifa ile basi la pili, mchezaji akichoka kuna sehemu una place kiti kinageuka kitanda.
Sifa za Iriza hiyo.
Sifa lile basi huwezi ukamsumbua dereva ukamwambia nataka kwenda kuchimba dawa.
Nimebana.
Mtateseka. Na sio Iriza tu, Iriza sio Iriza.
Nimebana.
Wallahi na hapa mimi napenda kumkabiri Mungu. Simba ndio itakuwa klabu ya kwanza kutengeneza uwanja kwenye nchi kupitia mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu Mo.
Simba ndio itakuwa timu ya kwanza
Kutengeneza uwanja wenye thamani ya bilioni 30, uwanja wa kuingiza watu 28,000. Haya maneno wasikilizaji yasikieni, wekeni. Mimi siropoki.
Kwa hizi za Yanga zinazofanywa ni propaganda.
Yawezekana maneno haya Mungu akaona maombi yao yakakubalika, waniomba Kisugu aondoke, akanichukua ili maneno haya yabaki kwa kumbukumbu masikioni wa Tanzania watakayebaki kwamba Kisugu alifanyaje? Asema. Na niwaombe sana wazee wangu kwa heshima wa Simba wamalize haraka mchakato, tuanze ujenzi wa uwanja. Bosi ameshaweka bilioni 30, ameweka bilioni.
Rais wa heshima Mohamed Dewji ameweka,
Sifa ya baba ni yule ambaye anajua vipimo vya mtoto wake, anavaa kiuno size gani na urefu size gani. Wewe kama unataka kwenda uwanja hata kipimo hujui unaingiza watu wangapi, wewe unajenga uwanja wewe muuni. Na ndio maana waandishi siku ile wameondoka pale, hata rafiki yangu wa Kitanga pale ameshindwa kujua ule uwanja unaingiza watu wangapi. Zaidi uwanja. Sasa hivi nasikia mkiuliza Neri analalamika sasa process. Jamani, Neri kasoma Kiingereza atajua maana process. Mwambieni.
Wanamshutumu Priska Yanga kuripoti ile habari.
Nami nimeona. Kwanza nimpongeze sana Priska. Moja katika Watanzania wereji wenye kujitambua yule dada. Moja, kwa nini ameamua kusema ukweli? Anataka kwenda kuona ufalme wa Mungu.
wengine wanasema anatafuta kiki,
Mtu mkweli na mtu mweredi inampendeza machoni mwa nani? Mwa Mungu. Hivi leo nataka kunambia yule dada Priska wakati anapita pale hajauona uwanja, hajaliona greda, asimame Jeriko ndiye aseme watu jamani, angalieni uwanja wa Yanga, inaingia akilini?
hata mabati kuzungushiwa.
Inaingia akilini? Yaani uwanja haupo, mabati hajayaona, gereda hajaliona. Priska kwa weledi wake akawaambia watu uwanja wa Yanga unajengwa. Aseme waandishi basi mgadini, watafuteni waliompinga Priska mkawahoji. Priska akasema Jangwani uwanja hujaanza kufanyaje? Kujengwa.
Je, nyinyi mnampinga Priska, tupeni ushahidi wapi Yanga uwanja ufanyaje? Majengo. Mbona mko kimya?